Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, I'm recording this video nikiwa Busia County na huku Busia County hakuna stima. So guys, utaniwia radhi. Cha kwanza ningependa kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel because ile support yako ambayo unaendelea kuoffer ndani ya hii channel ni kubwa guys, sio rahisi. Unaona watu wangu, so nasema asanteni sana na kuendelea kusupport hii channel. Kwa hivyo guys, today William Ruto alikuwa Nyandarua County and Murang'a County. First of all, niliwaonyesha jinsi ambavyo Kimani Ichung'wah aliweza kupokea kivumbi upande wa Nyandarua Ol Kalou constituency. Kimani Ichung'wah baada ya kuweza kupokea kivumbi upande wa Nyandarua County, Kimani Ichung'wah pamoja na William Samoei Arap Ruto waliweza kuelekea upande wa Murang'a. And pale Murang'a guys, Kimani Ichung'wah decided to attack Rigathi Gachagua and Senator Methu. And don't forget, even William Ruto himself decided to attack Rigathi Gachagua because these people believed that mtu ambaye anaendelea kufanya ama kuinject vitu za hecklers ni Rigathi Gachagua, Senator Methu, tuseme tu Rigathi Gachagua close allies wake wote. Ama jamaa wanaamini hivyo because wanaamini ya kwamba wakati ambapo wao wanachukua jukumu ya kuingia upande wa Mount Kenya, wanaamini watakuwa wana snatch residents wa Mount Kenya wote kutoka kwa Rigathi Gachagua, kisha wote waweze kufuatanisha nyayo iweze kuelekea kwa William Samoei Arap Ruto. But ukweli wa mambo ni kwamba yesterday but one utakuja kuona ya kwamba Governor Kahiga wa Nyeri County alijoin William Ruto akimkaribisha Nyeri, but now Governor Kahiga amepiga U-turn. Sikiza.
Masuala ya siasa kidogo.
Siasa wachaneni nazo. Mnataka kujua nini?
Wacha tuzungumze tu kidogo Tunataka kujua mheshimiwa, je, eneo la Mlima Kenya sasa limeanza kuwarm towards the president?
Mnataka kujua nini? Hapana, mimi ningetaka niseme ukweli. Unajua ni vizuri tuseme ukweli. Tunafurahi kwa sababu rais amekuja, na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Tungetaka awe akiendelea kuja kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha. Lakini mwito ni ule ule, tuko pale pale.
Kwa hivyo
Ni vizuri nikuambie.
watu wa mlimani hawajaanza kuwarm to the
Hawaja ni, unajua ni vizuri, mimi nimekuwa si mimi mwenyewe pia nilimkaribisha Nyeri na tuka, kwa sababu ni rais na mimi ni gavana na nikampokea eh? Lakini hata yeye mwenyewe anajua uchangamfu uliokuwako mwanzo na ule uliokuwa wakati huu kuna tofauti, kwa sababu kuna yale mambo ambayo yalitendeka ambayo hayajakuwa. Unajua watu wa Mlima Kenya huwa sio watu wa kuchangamka na kupiga nduru na kufanya nini. Wakikasirika huwa wananyamaza. Sasa juzi ulisikia tulielezwa kwamba rais anakuja, tukaambiwa kwamba anatuletea mazawadi, basi tukajitokeza na tumepata.
Na unakubaliana na yeye akisema yeye ni kingpin, yeye bado ni kingpin wa
Hapana, mimi ningetaka niseme hivi, rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa mlima. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe.
Kulikuwa na makataa ambayo yalikuwa yanaisha kesho kama mtafunga counties.
La, tayari jambo hilo tushalitatua na fedha mambo hayo ya, sasa seneti yamepiti. Unajua ni vizuri nikueleze, tulipoketi na Mheshimiwa Badi tulikubaliana hizo fedha ambazo zilikuwa zimetolewa, tukaangalia na tukahakikisha kwamba bilioni 25 zitarejeshwa. Na akaandika barua kule Senate ambayo ilipitishwa. Kwa sasa inaelekea katika National Assembly ambao pia tuna uhakika itapita. Kwa hivyo hatutafunga counties.
Na reke twarie Gĩkũyũ rĩu.
Haya, hata mnyinyi mnataka kusikia ya Gikuyu?
Reke twarie.
Haya kejoria hii.
Asante.
What did you want to know?
And kwa hii video guys, don't try to swipe up. I want you to listen to Kimani Ichung'wah wakati ambapo aliweza kufika Murang'a County baada ya kuweza kuwa heckled pale because mambo yalimharibikia. Unaona watu wangu, mambo yakikuharibikia lazima utatafuta plan B.
Because plan A ilikataa kwa Kimani Ichung'wah mbele ya Rais William Ruto, Profesa Kithure Kindiki na wengine ambao walikuwa pale. So Kimani Ichung'wah decided kumalizia hasira yake kwa Senator Methu na Rigathi Gachagua. Sikiza.
Yeye kazi yake, si ndio? Rais na yeye kazi yake, senator na yeye kazi yake, githĩ tiguo? Na hiyo tutaulizana wakati wa siasa. Saa hii kelele kazini tunapunguza, tunafanya kazi. Nĩguo andũ aitũ. Na mũtumia ũgwĩtwo Betty wa Maina rĩ, mama wa kaunti rĩ, thĩ ndatũnyitagĩrĩra na tũthiũrũrũkĩte nake gũkũ, na no tũgũka gũkũ nake na kĩhũngi nĩ ũndũ wa empowerment ya youth na atumia, nĩgetha ithuĩ tũtigĩrĩre kĩrĩa twetheire thirikari nĩ tweka atĩa, nĩkĩoneka. Sababu Mheshimiwa Rais, nilikuwa nasema tulikuja hapa usiku tukaomba watu wa Kangema watupee serikali na wakakupea kura kwa wingi. Kile kitu tulikuwa tunatafutia serikali sio kupigana ndani ya serikali, sio kelele ndani ya serikali. Tulitafuta serikali maendeleo ifikie wananchi wetu wa hii Mlima Kenya, na tutashirikiana na wewe, tutafanya kazi pamoja. Wale wa kelele tuwaachie kelele, wale wa ndevu tutawanyoa ndevu, na mwenye anataka kumea ime kana tiguo, na ũrĩa wameria hĩa tũkarenga hĩa nĩguo. No niĩ ndirĩ hingo ngetĩkĩra nyenderio guoya nĩ mũndũrũme ena kĩrĩa igĩrĩ na niĩ ndĩ na kĩo.
And don't forget that William Ruto also decided to attack Rigathi Gachagua because hawa majamaa wamesha realize ya kwamba pesa zao zinaenda. Kwanza umesikiza Gavana Kahiga anasema ya kwamba sisi tumetajirika ama sisi tumefanya nini, wiki imekuwa ya furaha zaidi. Watu wamekula nyama, wamefanya nini, because William Ruto amekuwa akipay watu pesa mzuri zaidi ili waattend hiyo kongamano. Na umekuwa ukiangalia guys venye kongamano imekuwa, watu walikuwa wamefurika furifuri. William Ruto alikuwa anahutubia watu kwa wingi. Unaona watu wangu? And that's why unaona William Ruto has realized hizi dozi zinaenda bure, so aliamua kuattack Rigathi Gachagua. Sikiza.
Amri imetoka kwa hao wananchi, imekuja kwangu. Na mimi amri nimetoa. Sasa wewe hii barabara enda tangaza, sio kilomita 2 ile ulitangaza. Tangaza kilomita 13 kutoka kule Bombo mpaka kwa Dhamaki. Si ndio? Na mimi nataka nikuulize bwana. Sasa hiyo kwa sababu hao wananchi unajua ndio wameniajiri kazi. Na mimi sitaki wanifukuze hii kazi. Sasa wewe hii kazi itamalika, na kabla hawajanifukuza mimi nitakuwa nimekufukuza tayari. Ama namna gani? Si ndio? Sasa wewe mwezi 2 mimi nataka nikupatie hii barabara ianze kujengwa. Neguo. Neguo. Na ndani ya mwaka moja wewe Mbugua, ndani ya mwaka moja umalize hii barabara. Tumekubaliana? Mimi najua tuko na barabara zingine. Nilikuwa kule Kangema, kesho ama nikirudi hapa nitaenda kule Kigumo, nikirudi hapa nitaenda sehemu zingine za hapa Murang'a, kwa sababu hapa Murang'a mimi nataka niwatangazie. Kwa ile pesa nilipata juzi, nimetoa shilingi bilioni 2 nikaweka kwa barabara za Murang'a County. Na kati ya hizo barabara ni hii yenu ya kutoka Bombo mpaka kwa Dhamaki. Mimi nilifuta aerial nikajua nyinyi mtakuja kunikwamisha hapa, nikasema wacha nipange mapema. Nikasema wacha nijipange mapema. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Na mimi nataka niwashukuru sana watu wa hapa Murang'a. Mimi nataka niwaeleze tukienda mbele, ile niliwaeleza ya kwamba ni lazima tupange ajira ya hawa vijana wetu. Mimi najua boma zetu, hata yangu mimi, tuko na vijana ambao tumewazaa lakini bado hawajapata ajira. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo mimi nataka nizungumze na nyinyi kama wazazi. Sisi wote kama wazazi lazima tuangalie watoto wetu. Kama serikali tumepanga mipango karibu 4 ya kupanga ajira ya hawa vijana. Kazi ya kwanza tumeweka program ya affordable housing. Affordable housing inaendelea Kenya hii. Tuko na manyumba tunajenga 150,000. Vijana tuko na wao wanafanya kazi huko ni zaidi ya vijana 200,000. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, Kama wewe ni plumber, kama wewe ni electrician, kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, engineer, wewe ni mtu ya quantity survey, tuko na kazi yako, tunataka mkuje tuwajumuishe katika mambo ya ujenzi wa taifa letu la Kenya. Hatua ya pili, tumekubaliana na hawa viongozi, waheshimiwa wabunge wakiweko. Nimeambia huyu wa Maua wajenge ICT hub kwa kila ward ya Kenya, ili kila ward tuwe na vijana 200, 300 wanafanya kazi hapo kwa ICT hub, kwa sababu tumetafuta kazi nyingi kwa kampuni kubwa kule Marekani na duniani kote, na vijana wetu wanaweza kupata pesa, wanaweza hata kupata madola kwa kufanya kazi kwa mambo ya ICT hubs. Na tumekubaliana mjumbe akimaliza ICT hub, Kabogo ambaye ni waziri wangu analeta internet, tunaleta walimu, tunaunganisha stima na tunahakikisha kwamba kuna ajira ya hawa vijana, ndio vijana wasihangaike, vijana wetu wafanye kazi. Tumekubaliana jameni? Jambo la tatu, nataka munisikie kama wazazi, alafu muende muulize watoto wenu. Jambo la tatu, tumesema ya kwamba kuna kazi nyingi ambazo ziko Marekani, kuna Ujerumani, kuna Ufaransa, kuna UAE na kazi zingine tunaita labor mobility. Tuko na vijana zaidi ya 200,000 tayari wameenda hizo kazi kule ng'ambo, wanalipwa shilingi 100,000, 200, 300. Mimi nataka niulize vijana wa hapa Murang'a, katika hiyo program ya labor mobility, tunataka tuungane na viongozi wa bunge, ndio vijana wengi wa Kenya waweze kupata ajira hapa Kenya na kule ng'ambo, ili vijana wetu wasihangaike, vijana wasiingie kwa madawa ya kulevya, wasihangaishwe na tabia ambazo zinatupeleka nyuma. Tunataka watoto wetu wote wawe na nidhamu na tuwapangie ajira, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ndugu zangu wazazi, hata mimi ni mzazi, naongea hivyo kama mzazi. Si mnataka watoto wetu tuwapangie mambo mazuri? Tafadhali, tunaelewana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa hapa Murang'a. Mimi nimekuja hapa Murang'a mara nyingi. Nilikuja hapa nikiwa mjumbe, nikakuja hapa nikiwa naibu wa waziri, nikakuja hapa nikiwa waziri. Nimekuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta miaka 10, nimetembea hii Murang'a. Mimi nimekuwa rais kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu, sasa miaka 2 nimetembea hapa Murang'a. Mimi nataka niulize nyinyi, hii urafiki tumejenga miaka hii karibu 25, 30, mnataka tuvunje hapa na mambo ya bure? Mnafikiri mimi nitakubali? Si nyinyi mlinipatia kura zenu na mkanipatia kazi? Sikizeni, hiyo kazi mlinipatia, hii ya barabara, mimi nitafanya mpaka mshangae. Hiyo ya kupanga maneno ya masomo ya watoto wenu, huyu wa Maua atawaambia, mimi nimeajiri walimu 76,000 wapya. Hakuna serikali imeajiri walimu 75,000, nimeajiri 76,000 teachers, kwa sababu mimi naelewa ya kwamba masomo ni ya muhimu, ndio inaleta usawa kwa tajiri ama maskini. Mtoto wa mama mboga na mtoto wa rais wanakuwa sawa wakienda shuleni, wanakuwa watoto sawa. Tunaelewana jameni? That is what we must do in Kenya and that is what we must concentrate on. Na sababu hiyo mambo ya elimu ya CBC nimenyorosha, nimeajiri walimu 76,000, nimepanga kilimo, kahawa nimenyorosha, sasa bei ya kahawa imepanda, bei ya chai vile vile tumeongeza mapato mwaka huu by about 40 billion shillings. Maneno ya maziwa tumeweka guaranteed return ya 50 shillings. Maneno ya stima ndio hii nimewapangia, barabara ndio hii tumepanga. Mi nataka niulize nyinyi watu wa Murang'a, mnataka kazi iendelee ama mnataka watu watuletee fitina? Mnasema kazi iendelee? Hiyo ya kilimo, hii ya barabara, ya kuunganisha stima, ya irrigation kama hii, ya kusomesha watoto wetu. Wangapi wanasema kazi iendelee? Jameni, watu wa Murang'a, kazi iendelee. Tumekubaliana niendelee na hiyo kazi, na nimesema ya kwamba Kenya tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya. Mimi kama kiongozi wa Kenya, kwa mapenzi yenu na kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, nimesema lazima tuunganishe hii Kenya. Neno la Mungu linatufundisha ya kwamba umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli? Tunataka tusimame pamoja, na ndio nimesema ya kwamba hatutaki tena siasa ya chuki, siasa ya ugomvi, siasa ya magawanyiko, siasa ya ukabila. Tuache nyuma, tuungane Kama ndugu moja wa taifa moja, sisi zote tuungane, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mnasema tuungane ama tutengane, watu wa Murang'a? Mnasema tuungane, tushirikiane kwa pamoja, ndio tupeleke Kenya mbele. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo, kwa sababu mimi bado niko na kibarua kubwa sana mahali ingine kule. Lakini mimi nataka niwashukuru viongozi wenu hapa, sawa sawa. Na hawa viongozi mko nao ni machachari sana. Mimi sina amani, wanakuja wanasema hapana, lazima tuende Murang'a Ridge. Kwanza huyu Betty Esawa amenisumbua sana, huyu mama huyu mpaka saa zingine ananiambia ati lazima. Sasa mimi namuangalia namwambia, wewe unajua mimi ni rais, unaniambia lazima ama namna gani? Lakini ni kwa sababu anataka nifike hapa, si namna hiyo, si ndio? Na sasa tumekuja kuungana sisi wote, si hata huyu wa Maua ni mjumbe wenu, si ndio? Sasa niwaulize, huyu wa Maua aende kwa watu ya fitina ama akuje kwa mambo ya watu wa maendeleo? Mnasema arudi nifanye kazi na yeye, ndio tujenge barabara, ndio tuunganishe stima, ndio tujenge shule, kwa sababu wale hawana cha kufanya. Ama ni aje watu wa hapa Maragwa? Hebu nione wale wanasema tutembee. Sasa wewe wa Maua, amri ya wananchi ndio amri ya Mungu, ama namna gani jameni? Na mnajua huyu mama nimetoka na yeye mbali, si ndio? Lakini saa zingine anaenda hapo ananisahau kidogo, lakini sasa lakini tutapangana na yeye, si ndio? Na huyu Kang'ata si tutembee na yeye, eh? Huyu Kang'ata wa Marua, si ndio? Na huyu Kang'ata tunashirikiana na yeye, nimemwambia ya kwamba mambo ya afya mimi nitakusaidia Mheshimiwa Kang'ata kwa mambo ya afya. Hapa tuko na hospitali mbili, mimi niko na ahadi yao. Tuko na hospitali ile tuliongea na huyu Alice, inaitwa nini ile? Iko na hospitali ya Kenneth Matiba pale. Hiyo hospitali ya Kenneth Matiba nimekubaliana na governor na nimetuma huyu PS wangu wa defense. Hiyo hospitali ya Kenneth Matiba nitawasaidia milioni 200 kuiinua ndio iwe hospitali ya kisasa. Tumeelewana? Neguo? Tumekubaliana? Na huyu muungwana ataenda huko atapangana na Kang'ata ndio tuweze kusukuma hiyo kazi mbele. Kuna hospitali ingine ya Bildad Kaggia. Hiyo Bildad Kaggia iko mahali gani? Kandara, si ndio? Iko pale Kandara. Hiyo hospitali vile vile nimesema ya kwamba nimetafuta pesa kutoka huko China na nimesema nitaweka hapo hiyo hospitali another 150 million niinue hiyo hospitali kwa manufaa ya watu wa Kandara na Murang'a. Tumekubaliana? So tutashirikiana hivyo, tukue pamoja, tuende mbele pamoja na tushirikiane. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo, nimefurahi sana kufika hapa. Wacha kwanza nimwambie huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, awasalimie dakika moja.
Murang'a oye! Murang'a oye! Murega. Mugeithia murega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo.
Na ndio maana nawaambia guys, Mount Kenya imekuwa slippery. So Mount Kenya ishakuwa slippery. So the only thing William Ruto needs to do is that ni kuachana na Mount Kenya because hawezi control kufikia saa hii. Tuongee ukweli. Unaona watu wangu? Because he decided to impeach the kingpin of Mount Kenya, na ndo mtu na ambaye pia tunaelewa kwamba aliweza kuleta 85% without Rigathi Gachagua, because Rigathi Gachagua had numbers hiyo wakati, na Rigathi Gachagua alikuwa pia well prepared na alikuwa na do. Wakati William Ruto alimpick, William Ruto alikuwa anajua kila kitu. That's why aliweza kuingiza Rigathi Gachagua ili afanye kazi na yeye ama aweze kutafuta hii kiti ya urais. Baada ya kupata, William Ruto decided to impeach him. Unaona watu wangu? So let me know your comments at the comment section. Raipenda Evans, bye bye.